Ajili ya kuja kushangilia mafanikio tuliofikia ya kufika fainali, alafu tunashangilia maradufu zaidi kuelekea kwenye ubingwa wenyewe.
Ahmed, unawaambia nini wanasimba wajiandae kivipi usiku wa leo kuelekea usiku ambao walikuwa wanausubiri kwa hamu kumshuhudia mnyama akicheza fainali uwanja wa nyumbani?
Kila mtu afanye anachoweza, lakini usiku wa leo wanasimba tutumie zaidi kwenye kumwomba Mungu. Kila anayeweza kuamka usiku, anayeweza kukesha, anachoweza kufanya chochote kumwelekea Mwenyezi Mungu itakuwa ni jambo bora kweli kweli. Mechi ya kesho tunahitaji msaada mkubwa mno wa Mwenyezi Mungu tuweze kutimiza malengo yetu.
Ahmed, wanasimba ni kama hawajapoteza game ya kwanza hivi. Kila mwanasimba ana imani, kila mwanasimba ana passion. Ni kama mchezo ndo kwanza uko 0-0. Ni ishara gani hii kwenu nyinyi wanasimba?
Tuna imani na timu yetu. Hata tungefungwa mabao 10 mechi ya kwanza, bado tulikuwa tuna uwezo wa kupata mabao 11 katika mechi ya marudiano hapa nyumbani. Kwa sisi wala hatuna mashaka hata kidogo. Goli mbili alizotufunga Berkane ametangulia tu, na kesho ni siku ya kumtapisha. Sheikh, kumwona mtu amekula mwiba wa samaki
Alafu umegoma shingoni.
umekwama hapa,
Hiyo sijawahi kuishuhudia hiyo.
je kushuhudia nampiga ngumi hapa atapike,
Nipa experience.
Asipotapika sasa.
tunamuua, tutoe mwiba ule.
Pengine
Kwa hiyo tunakwenda kumpiga ngumi hapa Berkane, atapike ule mwiba, nyama achukue ubingwa wa Afrika.
Kocha
kwenye swala zima la tiketi, uwanja unaingiza watu 15,000, umefikia wapi mpaka sasa?
Zinaendelea kuuzwa na zinaendelea kuisha. Mpaka sasa VIPA na jukwaa la Orbit zimemalizika. Tumebakisha jukwaa la Urusi na jukwaa la saa. Anayehitaji tiketi hivi sasa atalazimika kununua kwenye jukwaa la Urusi na jukwaa la saa, na anunue sasa, kwa sababu watu wengi sasa ndo wanavamia kisiwa. Kwa hiyo anayesubiri kuja kununua kesho ataangalia kwenye TV, lakini anayehitaji kuja uwanjani muda wake. Kwanza mimi nashangaa, yani mechi ya fainali, yani ilitakiwa tuwe tumeshamaliza hivi sasa swala la kuuza tiketi, yani sio swala la kujadiliana tiketi 15,000.
15.
Watu wamalize tiketi, mambo mengine yaendelee.
Taarifa ambazo zinaenea kwenye mitandao, wengine wakiziweka tofauti, kuwa Berkane walikuja hapa kwenye uwanja wa ndege wamekalishwa masaa mengi sana.
Sisi hatufanyi kazi uhamiaji, kwa hiyo swali lako siwezi kulijibu.
Nisikie Ahmed anaweka sawa. Nyie kule mmeenda pia mlifanyiwa figisu. Watu wameeneza hiyo.
Hata wao Berkane hawafanyi kazi uhamiaji. Kwa hiyo sisi kukaa airport masaa matano masaa mangapi kule hatukuwalaumu Berkane kwa sababu wao sio uhamiaji, na sisi hapa Tanzania hatufanyi kazi uhamiaji, kwa hiyo hatuwezi kulijibia.
Ahmed, Zanzibar imekuwa ya aina gani siku ambazo uko hapa, siku mbili, siku tatu?
Ni mnyama sana, mnyama,
Watu ambao wako bara unawaambia nini?
watoto wa Kipemba wanapendeza, yani mambo mwelele mwelele.
Nimekuona umeposti watu wanatoka Mbeya wanakuja.
Watu wanakuja kutoka sehemu mbalimbali kaka.
Sema watu wametoka mbali.
Hii Simba kaka. Sasa shangaa mtu yuko hapa hapa tu mpaka sasa hivi hapa hajanunua tiketi, hajaja uwanjani.
Iko paje hapa Nungwi nini?
Watu wametoka Mbeya kaka. Watu wametoka Mafinga, watu wametoka Arusha, wanaifuata Simba yao.
Mnyama na unguruma kesho.
Simba tuna watu wewe.
Wana amani itasimama hii kesho.
Tunakwenda kumtapisha mtu kesho hiyo.
Mwarabu anaenda kutapika.
Anatapika.
Eh?
Asipotapika atakufa.
Ila lazima kitoe.
Lazima.
Fadlu anajiamini. Watu wanajiuliza sana hivi Fadlu ni mwalimu wa aina gani? Mbona anajiamini sana? Yaani kama hajapoteza mechi hivi.
Ngoja achukue ubingwa nitakwambia Fadlu ni mwalimu wa nani.
Kwa hiyo hili swali nilitunze.
Tunza.
Yaani mgumu huyu Ahmed. Mimi natamani kujua sasa hivi. Watu wanasema Fadlu mbona anajiamini sana?
Subiri tuchukue ubingwa kaka. Si kesho tu. Weka neno inshallah.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Sasa
Shukrani sana.
kwa ajili ya kuja kushangilia mafanikio tuliofikia ya kufika fainali, alafu tunashangilia maradufu zaidi kuelekea kwenye ubingwa wenyewe.
Ahmed, unawaambia nini wanasimba wajiandae kivipi usiku wa leo kuelekea usiku ambao walikuwa wanausubiri kwa hamu kumshuhudia mnyama akicheza fainali uwanja wa nyumbani?
Kila mtu afanye anachoweza, lakini usiku wa leo wanasimba tutumie zaidi kwenye kumwomba Mungu. Kila anayeweza kuamka usiku, anayeweza kukesha, anachoweza kufanya chochote kumwelekea Mwenyezi Mungu itakuwa ni jambo bora kweli kweli. Mechi ya kesho tunahitaji msaada mkubwa mno wa Mwenyezi Mungu tuweze kutimiza malengo yetu.
Ahmed, wanasimba ni kama hawajapoteza game ya kwanza hivi. Kila mwanasimba ana imani, kila mwanasimba ana passion. Ni kama mchezo ndo kwanza uko 0-0. Ni ishara gani hii kwenu nyinyi wanasimba?
Tuna imani na timu yetu. Hata tungefungwa mabao 10 mechi ya kwanza, bado tulikuwa tuna uwezo wa kupata mabao 11 katika mechi ya marudiano hapa nyumbani. Kwa sisi wala hatuna mashaka hata kidogo. Goli mbili alizotufunga Berkane ametangulia tu, na kesho ni siku ya kumtapisha. Sheikh, kumwona mtu amekula mwiba wa samaki
Eh? Alafu umegoma shingoni.
umekwama hapa,
Hiyo sijai kuishuhudia hiyo.
je kushuhudia nampiga ngumi hapa atapike,
Tupe experience.
Asipotapika sasa.
tunamuua, tutoe mwiba ule.
Pengine
Kwa hiyo tunakwenda kumpiga ngumi hapa Berkane, atapike ule mwiba, nyama achukue ubingwa wa Afrika.
Kocha
kwenye swala zima la tiketi, uwanja unaingiza watu 15,000, umefikia wapi mpaka sasa?
Zinaendelea kuuzwa na zinaendelea kuisha. Mpaka sasa VIPA na jukwaa la Orbit zimemalizika. Tumebakisha jukwaa la Urusi na jukwaa la saa. Anayehitaji tiketi hivi sasa atalazimika kununua kwenye jukwaa la Urusi na jukwaa la saa, na anunue sasa, kwa sababu watu wengi sasa ndo wanavamia kisiwa. Kwa hiyo anayesubiri kuja kununua kesho ataangalia kwenye TV, lakini anayehitaji kuja uwanjani muda wake. Kwanza mimi nashangaa, yani mechi ya fainali, yani ilitakiwa tuwe tumeshamaliza hivi sasa swala la kuuza tiketi, yani sio swala la kujadiliana tiketi 15,000.
15.
Watu wamalize tiketi, mambo mengine yaendelee.
Taarifa ambazo zinaenea kwenye mitandao, wengine wakiziweka tofauti, kuwa Berkane walikuja hapa kwenye uwanja wa ndege wamekalishwa masaa mengi sana.
Sisi hatufanyi kazi uhamiaji, kwa hiyo swali lako siwezi kulijibu.
Nisikie Ahmed anaweka sawa. Nyie kule mmeenda pia mlifanyiwa figisu. Watu wameeneza hiyo.
Hata wao Berkane hawafanyi kazi uhamiaji. Kwa hiyo sisi kukaa airport masaa matano masaa mangapi kule hatukuwalaumu Berkane kwa sababu wao sio uhamiaji, na sisi hapa Tanzania hatufanyi kazi uhamiaji, kwa hiyo hatuwezi kulijibia.
Ahmed, Zanzibar imekuwa ya aina gani siku ambazo uko hapa, siku mbili siku tatu?
Ni mnyama sana, mnyama
Eh? Watu ambao wako bara unawaambia nini?
Watoto wa Kipemba wanapendeza, yani mambo mwelele mwelele.
Nimekuona umeposti watu wanatoka Mbeya wanakuja.
Watu wanakuja kutoka sehemu mbalimbali kaka.
Sema watu wametoka mbali.
Hii Simba kaka.
Eh?
Sasa shangaa mtu yuko hapa hapa tu mpaka sasa hivi hapa hajanunua tiketi, hajaja uwanjani.
Siko paja hapa Nungwi nini?
Watu wametoka Mbeya kaka. Watu wametoka Mafinga, watu wametoka Arusha, wanaifuata Simba yao.
Eh? Mnyama na unguruma kesho.
Simba tuna watu wewe.
Wana amani itasimama hii kesho.
Tunakwenda kumtapisha mtu kesho hiyo.
Mwarabu anaenda kutapika.
Anatapika.
Eh?
Asipotapika atakufa.
Ila lazima kitoe.
Lazima.
Fadlu anajiamini. Watu wanajiuliza sana hivi Fadlu ni mwalimu wa aina gani? Mbona anajiamini sana? Yaani kama hajapoteza mechi hivi.
Ngoja achukue ubingwa nitakwambia Fadlu ni mwalimu wa nani.
Wewe hili swali nilitunze.
Tunza.
Yaani mgumu huyu Ahmed. Mimi natamani kujua sasa hivi. Watu wanasema Fadlu mbona anajiamini sana?
Subiri. Subiri tuchukue ubingwa kaka. Si kesho tu. Weka neno inshallah.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Sasa.
Shukrani sana.